Na wakati na muda huu, asante kwa sababu umeridhia majira haya kuweka neno lako kinywani mwa mtoto wako na mtumishi wako, ili apate kuzinena fadhili zako na sifa zako katika makutano haya na wale wanaotusikia kwa njia ya mtandao, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa wema wako na uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa sababu umeshaandaa mioyo yetu, nasi tunaandaa, maana umesema maandalio ya moyo ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwako. Tunayo asante kwa sababu utatutendea Bwana kwa maarifa na ufahamu. Damu ya Yesu inene mema kwenye akili zetu na ufahamu wetu, ili neno linalonenwa lipate kukaa, shetani asiliibe, katika jina la Yesu Mwokozi tumeomba, amen. Asanteni, Mungu awabariki waimbaji. Karibu mwalimu.
Max,
Bwana Yesu asifiwe.
bana hii nafasi kwenye speaker.
Bwana Yesu asifiwe.
Madhabahu bana kwenye speaker huko.
Mahali popote unaponisikiliza na kunitazama, mahali popote unaponisikiliza na kunitazama, mimi ninayekwenda kukuletea ujumbe wa fundisho la jioni ya leo ni Mwalimu Daniel Mwankemwa. Wewe ambaye umekuwa unafuatilia masomo kutoka katika viwanja hivi, tunayo siku nyingine ya leo ambayo tunakwenda kujibu, tunakwenda kufafanua, tunakwenda kufundisha kuhusiana na hoja ya swali linaloulizwa ni kwa nini Wakristo wanakusanyika siku ya Jumapili kwamba ndiyo siku ya ibada. Sababu zake ni nini? Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu wa kweli, wewe unayeleta neno lako kwa watoto wako na wewe unayewasaidia kulielewa, ndiye Roho Mtakatifu ninayekuomba sasa kapate kumsaidia kila mmoja anayetazama na anayesikiliza kutoka mahali popote duniani, ili akapate kuelewana na maandiko na akapate kukujua wewe, katika jina la Yesu, amen. Amen.
Amen.
Mada ya siku ya leo inayohusiana na siku ya Sabato ni miongoni mwa mada ambazo tunaziita ni mada tata. Sababu yake ni hii: unaposoma ndani ya maandiko matakatifu toka kitabu cha Agano la Kale, Biblia, ndani ya Biblia toka kitabu cha Agano la Kale na mpaka unapokwenda ndani ya Agano Jipya, neno Sabato unalikuta. Neno Sabato unalikuta. Lakini pia hapa tunaongelea habari ya siku. Habari ya siku ndani ya Biblia zimeanza kutajwa kabla ya kutajwa neno Sabato. Habari ya siku ndani ya Biblia zimeanza kutajwa siku kabla ya kutamkwa neno Sabato. Kwa wasomaji wa Biblia unajua kabisa kwamba neno Sabato kwa mara ya kwanza limesikika kutoka katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 16 na mstari wa 23, ule ambao Musa alikuwa anawaambia wana wa Israeli wajiandae kwa ajili ya kukusanya chakula siku ya Ijumaa jioni, kwa sababu kesho yake ingekuwa siku ya Sabato, yani ingekuwa siku ya mapumziko, hivyo wasingepata nafasi ya kwenda kuchukua na kutafuta chakula tena. Chakula kilichokuwa kinaongelewa hapo ni chakula kilichoshushwa kutoka mbinguni, yani mana. Somaji, tusome Kutoka sura ya 16 anza mstari wa 23, tukisoma hapo ambapo ndio neno Sabato.
Nipo.
Neno Sabato hapo siongelei habari ya siku kwanza, ninaongelea habari ya neno Sabato, ndipo lilipopatikana kwa mara ya kwanza.
Karibu.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
Neno sabato linaonekana kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 na mstari wa 23. Lakini wewe ambaye ni msomaji wa Biblia unajua kwamba kabla ya kitabu cha Kutoka kuna kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo kitabu chote cha Mwanzo mpaka kinaisha hukutani na neno sabato. Unaenda kukutana nalo kwenye kitabu cha Kutoka. Sasa swali linakuja, je, habari ya siku kwenye kitabu cha Mwanzo zipo au hazipo? Habari ya siku kwenye kitabu cha Mwanzo zipo, lakini katika hizo siku hulikuti neno sabato. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku sita, akafika mahali akastarehe siku ya saba. Biblia inaisema siku ya saba, haisemi siku ya sabato, la hasha, inaisema siku ya saba. Msomaji, Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nipo Mwanzo sura ya 2.
Mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu aliacha kufanya kazi yake yote akastarehe siku ya saba. Ndio maana nikakwambia unatakiwa utofautishe neno sabato na neno sabato linavyotajwa kwenye kitabu cha Kutoka na neno siku. Hapo kwenye kitabu cha Mwanzo panaongelea habari ya siku ya saba. Kwa nini? Kwa sababu hakuna neno sabato. Huo ndio msingi unaotakiwa ujue. Kwa hiyo kabla ya kitabu cha Kutoka hukutani na neno sabato. Sasa baada ya hapo unaona Mungu anawapa wana wa Israeli sabato. Na sababu ya kuwapa sabato ilikuwa ni kwa sababu walichukuliwa utumwa wakapelekwa katika nchi ya Misri. Walikaa kule karibu miaka 430 wakifanyishwa kazi ngumu. Mungu akaamua kuwarejesha kutoka kule utumwani na kuwaleta tena katika nchi ya Kanaani. Lakini humo ndani hapo katikati jangwani, Mungu akawatangazia kuwapa sabato. Kabla hatujasoma hilo andiko, neno sabato maana yake pumziko. Kwa Kiebrania linaitwa Shabbat, Shabbat, Shabbat. Kwa Kiingereza linaitwa Sabbath. Kwa Kiswahili maana yake pumziko. Kwa hiyo neno pumziko Kiebrania ndio linatamkwa sabato, kabla ya kulifananisha au kulivalisha siku. Kabla ya kulifananisha au kulivalisha siku, neno sabato lenyewe tu maana yake pumziko. Katika Kiingereza Sabbath au rest, yani unapata kupumzika. Sasa wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri, toka utumwani, wanakuja katika nchi ya Kanaani, ndani ya jangwa, Mungu anawaeleza, anawapa sabato, na sababu za kuwapa sabato ilikuwa ni nini? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 5, tuanzie mstari wa 14 mpaka ule wa 15.
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5, anza mstari wa 14 mpaka ule wa 15.
Naam, nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yoyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko Mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Kumbe sababu ya wana wa Israeli kupewa sabato, yani kupewa amri ya kupumzika siku ya saba, ni kwa sababu walikuwa utumwani Misri, na kwa sababu hiyo Mungu amewatoa kwa mkono wake wenye nguvu, anawaingiza katika nchi ya Kanaani, akijua kwamba hawa watu walikuwa kwenye utumwa muda mrefu, na kwa sababu hiyo wanahitaji wapate mapumziko ya muda mrefu pia. Ndio maana maandiko anasema, ndio maana Bwana Mungu wako akakupa sabato. Sasa katika wana wa Israeli wakati wanapewa sabato, Biblia inasema waliambiwa hivi: unaweza ukawa na mtumwa, yani mfanyakazi nyumbani kwako, kama vile ambavyo wewe umepewa sabato ya kupumzika, hakikisha na mfanyakazi wako naye anapumzika kama ulivyo wewe. Nini ninachotaka kukikusudia hapa? Tumesoma Mungu alipumzika siku ya saba, na tunasoma kwenye Kumbukumbu hapa kwamba wana wa Israeli walipewa siku ya saba wapumzike. Je, pumziko ambalo walipewa wana wa Israeli ya siku ya saba ndio sawasawa na pumziko na starehe ambayo Mungu aliacha kufanya kazi siku ya saba? Jibu ni kwamba hapana, ni tofauti. Kwa nini? Utofauti wake ni upi? Ile ya Mwanzo sura ya pili ya Mungu kuacha kufanya kazi siku ya saba ni kwa sababu habari ya uumbaji ilikuwa imekamilika, sio kwamba Mungu alikuwa amechoka. Habari ya uumbaji ilikuwa imekamilika, kwa hiyo hakukuhitajika tena kitu kingine cha kuumba. Lakini hii sabato ambayo wana wa Israeli walipewa wakiwa wanatoka utumwani ilikuwa ni kwa sababu ya kuwapumzisha na uchovu wa kazi za utumwa. Kwa hiyo napenda uone tofauti hizo, maana kuna watu wanasema Mungu amesema tuishike sabato kwa sababu hata yeye alipumzika siku ya saba, lakini hawaweki tofauti kwamba Mungu alipumzika siku ya saba kwa sababu kazi ya uumbaji ilikuwa imeisha na wala sio kwamba alikuwa amechoka. Lakini hawa waliopewa siku ya saba, hawa wana wa Israeli siku ya saba au siku ya sabato ya kupumzika, ni kwa sababu walikuwa wamechoshwa na kazi za utumwa kule Misri. Sasa kabla sijaanza kwenda kueleza kwamba Mungu aliagiza nini kuhusiana na siku ya kwanza ya juma ambayo leo inaitwa Jumapili, naomba niseme hivi: kumekuwa na hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zinajitokeza kuhusiana na maswali yanayokuja kwamba kwa nini Wakristo wanakusanyika siku ya Jumapili kuabudu, wamepata wapi? Sasa kabla hatujaenda kwenye kipengele hicho, lazima kwanza usikilize baadhi ya hoja ambazo zinatolewa na wale ambao wanadhani Wakristo wamekosea kwenye kukusanyika siku ya Jumapili kuabudu. Mojawapo ni hii ambayo mwenyekiti wetu alianzisha hapa katika ile Mathayo sura ya 12 na mstari wa 8. Msomaji, irudie tena kusoma.
Naam. Mathayo,
Sura ya 12 mstari wa 8.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.